Bana, unajua ukiingia Instagram sasa hivi story kubwa kabisa ni kuhusiana na mafanikio haya ambayo Diamond Platnumz ameanza kuyapata kuanzia mwezi wa 6 hadi sasa hivi tupo mwezi wa 7. Ni baada tu ya Chris Brown kuonekana akicheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz. Basi baada ya hapo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii wa kimataifa haswa, na hili ni jambo zuri sana kwa sisi wa Tanzania ambao mara nyingi sana tumekuwa tukitamani na tumekuwa tukiwishi sana siku moja msanii wetu kutoka Tanzania aweze kufanya vizuri, pia aanze kusikika kidunia zaidi. Na hili jambo limetumiza sana. Zamani tulikuwa tunawaonea sana wivu wa Nigeria, namna ambavyo wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri, kwa mfano wakina Wizkid, wakina Davido, Burna Boy pamoja na Asake na watu wengi sana kutoka Nigeria. Kikweli kabisa wanafanya vizuri, na hii ikatupelekea sisi wa Tanzania kusema siku yetu itakuwa lini, zamu yetu itakuwa lini, na hatimaye sasa hivi zamu yetu imefika. Diamond Platnumz baada tu ya Chris Brown kuonekana akicheza ngoma yake, hili jambo limemfanya Diamond Platnumz kuwa na ujasiri zaidi, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo hapo kati vimetokea. Jana hapa kuna video moja inaonyesha Pogba, mchezaji maarufu kabisa wa mpira duniani, ikimuonesha anacheza vizuri na Diamond Platnumz, wanapiga story mbili tatu pale. Lakini pia si hivyo tu, kuna page moja maarufu sana huko Instagram, moja kwa moja ikachukua video hiyo ikamposti Diamond Platnumz akiwa na huyu msanii na huyu mchezaji mpira anaitwa Pogba. Hii page Instagram ina followers zaidi ya milioni 73. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu hii page hawapostigi watu wa kawaida. Hili ni jambo ambalo Watanzania tunazidi kuwa na furaha sana kuona kwamba sasa hivi Diamond Platnumz level zake zimekuwa za kimataifa zaidi. Ni tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Diamond Platnumz sasa hivi amekuja kufanya mapinduzi ya muziki hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa bwana, kuna taarifa njema kuhusiana na Jason Derulo pamoja na Diamond Platnumz. Unajua baada tu ya Chris Brown kuonekana akicheza wimbo wa Komasava pale, Diamond Platnumz alipata ujasiri wa kuomba collaboration na Jason Derulo, na moja kwa moja Jason alisema hiyo haina shida. Basi moja kwa moja wakafanya haraka haraka pale wakarekodi nyimbo yao, na hili ni jambo zuri sana Watanzania tukawa tunasubiri kwa hamu sana. Lakini inasemekana kwamba sasa hivi Jason Derulo pamoja na Diamond Platnumz wanashuti video ya Komasava Remix. Inasemekana kwamba hii pengine ni Komasava Remix na tayari Diamond Platnumz anashuti na Jason Derulo huko Dubai. Unajua, of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Diamond Platnumz utagundua kwamba hili wiki Diamond Platnumz yuko Dubai, lakini pia Jason Derulo sasa hivi yuko Dubai, na kuna video mbalimbali, kuna post mbalimbali. Ukiingia tu kwenye account ya Jason Derulo utakutana kwamba anapost akiwa Dubai na vitu kama hivyo, na watu wengi wanasema kwamba inasemekana wana shoot video ya Komasava Remix. Unahisi jambo hili litakuwaje? Hii itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu Jason ni mtu ambaye anafuatiliwa sana TikTok huko na vitu kama hivyo. Basi akifanya ngoma hii na Diamond Platnumz itakuwa ni ngoma kubwa zaidi, lakini pia itakuwa viral sana sehemu mbalimbali. Lazima ngoma hii iweze ikafika. Hili ni jambo ambalo kila Mtanzania anasubiri kwa hamu sana kuona kwamba video hii ya Diamond Platnumz, na tunavyomjua kabisa hata siku moja Diamond Platnumz kwenye swala la muziki videos au video za muziki hajawahi kutuangusha hata siku moja. Basi mimi na wewe tusubiri kwa hamu kabisa kuona jambo hili linaenda kuonekanaje. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Basi hapo chini utaandika comment yako. Asante sana na tukutane next time.